Na kilichotufikisha hapa kwa siku ya leo ni kwa sababu ya Mama Samia, rais wetu mpendwa, amesimama na sisi wananchi wa Tanzania kwa maendeleo kutoka alipoingia madarakani mpaka sasa. Samia oye! Mimi napenda kumshukuru sana rais wetu mpendwa, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye ana upendo kwa Watanzania wote kwa maendeleo. Pia napenda kumshukuru mbunge Mheshimiwa Mwita Waitara ambaye tumeungana naye kwa kipindi hiki kwa maendeleo yote tumefanya na tunaelekea kumaliza muda wetu. Pia nawashukuru wa madiwani wote wa halmashauri ya wilaya Tarime kwa kazi kubwa ambayo tumeshirikiana nao kuwaletea maendeleo haya mnayoyaona. Mkisema K anatosha, tumeshirikiana nao watu. Lakini sasa hivi tuna wimbo huu, Mama Samia mitano tena. Mama Samia, kwa sababu gani tunatumia hiyo lugha? Mama Samia, makamu wa rais Dr. Nchimbi pamoja na rais wa Zanzibar wameishapitishwa kwa ajili ya kutetea nafasi hizo. Kwa hivyo, kwa kuwa mkutano mkuu uliwapitisha na sisi wananchi tukarizia, ndio maana tunasema mitano tena kwa Mama Samia, Dr. Hassan Mwinyi pamoja na Dr. Nchimbi. Mmenielewa hapo? Sasa mtu anaweza akajiuliza kwa nini hatusemi wabunge mitano tena, madiwani mitano tena? Ndio sasa tunaenda tarehe 28 kuchukua fomu, na sisi wananchi tuteuliwe, tupate mgombea wa udiwani, tupate mgombea wa ubunge. Sasa tukisha wapata hao, tunarudi kwa mitano kuungana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote sasa tutakuwa mitano kutetea ndani ya chama chetu. Mwezi wa 10 tupate diwani, mbunge na rais. Unapoongelea maendeleo, unapomshukuru diwani, unamshukuru kuanzia balozi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, kamati za siasa za kata, kamati za siasa za matawi, wote mnawashukuru kwa sababu tumeshirikiana nao mpaka maendeleo yamepatikana. Si mnanielewa? Hatuwachi mbali. Ndugu zangu wana Kebweye, juzi kuna mtu nilisikia anakatiza anasema kwamba K hajafanya kazi. Mliyasikia. Sisi tunahitaji watiania wengi sana, kwa sababu bila kuwepo watiania tukapata ushindani, lazima ushindani uwepo na uko wazi. Akisema hivi K hajafanya, ina maana nyie wote hamjafanya kazi, mpaka rais hajafanya kazi. Mnanielewa? Lakini tunaposema kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi tuliyoifanya na mnaiona, kwa mtu anayekuja kukebei kwa ajili ya kutafuta nafasi, mwambie aje na njia nyingine. Tunamuhitaji aje achukue fomu, tuingie ulingoni, tupambane, atakayepata ndiye atakuwa diwani wa kata ya Nyakonga. Na mimi naomba kipindi hiki, na ninawashauri wana Nyakonga, wana Kebweye, wana Magoto, chukueni fomu za udiwani ili tuingie pale wote, atakayepata ndio atakuwa diwani wenu, si ndio hivyo? Na mimi naongea hayo kila siku, sijawahi kuwekea mtu uzibe nikamwambia kwamba usiende kuchukua fomu. Wananchi ndio waamuzi peke yake kwa kiongozi wanayemtaka, hakuna mwingine. Mama Samia oye! Kwa hivyo kuanzia leo tunaomba muwape ushirikiano viongozi walioko madarakani. Sasa hivi baraza la madiwani likivunjwa, tayari viongozi wa serikali na viongozi wa chama wanaendeleza kusimamia pamoja na wananchi.
Kuna kitu kinaharibika? Hakuna kitu kinaharibika mpaka tutakapoteua viongozi wengine wa kushika nafasi. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tunachohitaji ni maendeleo. Nimewasikiliza viongozi wote waliokuwa na salimia safu iliyoko mbele hapa. Nimewasikiliza wananchi watatu waliopewa nafasi ya kuongea. Wimbo wetu ni maendeleo. Ni kweli si kweli? Wimbo wetu ni maendeleo. Wana Kebweye, mimi napenda kuwashukuru sana. Nawashukuru sana. Na pia mlipotoka ni mbali sana. Ninakumbuka kipindi nimeingia kwenye uongozi, madarasa yaliyokuwepo hapa shule ya Kebweye, shule ya msingi, ni haya madarasa mnayoona ya zamani yaliyobaki mawili hapo, pamoja na ile ambalo juzi mmebomoa, ndio yalikuwepo hapa. Shule yetu ilikuwa ni shule ambayo haina sifa ya kuitwa shule, lakini kwa uongozi wetu tukiwa na hawa viongozi na nyie wananchi mkaona kwamba tuchague mtu atakayetuletea maendeleo, mkanichagua mimi Simeon Kilesi Samuel kuwa diwani wa kata Nyakonga. Maendeleo mumeyaona? Maendeleo mumeyaona? Nilipoingia madarakani kushirikiana na madiwani wenzangu, tumeweza kufanya mambo makubwa ya kujenga madarasa ya mfano mane na ofisi mnayaona. Si mnayaona? Kipindi nimeingia kwenye uongozi, wanafunzi wa kike na kiume walikuwa hawana choo pamoja na walimu. Tumejenga choo ya wanafunzi wa kike iko pale, wanafunzi wa kiume ipo na walimu wana choo. Mara ya kwanza kupata shule mbili ndani ya kijiji cha Kebweye, mimi ndio niliyetoa hilo wazo. Kama wananchi mnakumbuka hilo wazo, baada ya kulitoa tukasema kwamba vile vitongoji vya kule juu watoto wanatoka mbali, vianzishe shule mpya. Si shule mpya imeanzishwa na tumeitengea fedha, nguvu za wananchi ziko pale. Na sasa hivi ni zile yale majengo ambayo wananchi waliojenga, majengo madarasa mane na ofisi, tayari tumeshaingizia hela milioni 68 ziko kwenye akaunti na kazi inaendelea. Haya ni mapato ya ndani. Tumeenda mbali zaidi, tumeleta mapato ya ndani madarasa mawili, hela wakati wote zinaingia pamoja na choo ya ke na me kwenye shule mpya. Hiyo ni kazi ambayo tumefanya kwa miaka 5. Na sasa hivi wakabaki vitongoji viwili, na wenyewe wameona kwamba kwa kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya kubwa sana, madiwani mliotuteua, wabunge pamoja na rais, mmeamua kubomoa darasa hili kwa ajili ya kujenga darasa mpya wenyewe bila kulazimishwa. Ni kweli si kweli? Wenyewe, kwa sababu mmeona kazi inafanyika. Sasa ndugu zangu, mimi nawapongeza sana wale watu. Mimi kipindi nimeingia madarakani, kabla sijaingia kuwa diwani, aliyekuwa diwani wa kata hii alikuwa anatokea Chadema. Miaka 15 Chadema inaongoza Nyakonga. Si ni kweli? Nilipoingia tu, kabla sijaingia kwenye udiwani, kila kijiji niligusa mkono wangu wakati natia nia. Si ndivyo ilivyokuwa? Sasa sisi hatutaki maneno. Wewe unatia nia, tuna ujenzi hapa. Sisi tunawakaribisha, si watuchangie kwenye ujenzi? Wanakuja kutuambia maneno hatujafanya kitu, hatujafanya kitu. Si waje wafanye, na wakifanya tutawapima. Wanatosha, watoshi? Basi kwa hivyo mimi ninaomba kuanzia sasa hivi, adui wetu ni yule anayekuja kutuvuruga na kutudanganya. Sawa wananchi wangu?
Tunataka maendeleo. Mimi kama diwani wa kata ya Nyakonga nimekuja kutembelea ili jengo ambalo mnajenga kwa nguvu zenu bila kulazimishwa. Sasa ninapokuja hapa inatakiwa nione kwamba wananchi wangu wanafanya nini na mimi nifanye nini. Ndio kinachotakiwa, sio maneno.